Habari watoto, leo tutajifunza kuhusu usafiri. Tunaposafiri, tunaweza kutumia aina tofauti za usafiri. Hebu tuangalie aina mbalimbali za usafiri na jinsi zinavyotusaidia. Kwanza, tujue ya kwamba kuna aina tatu za usafiri. Nazo ni usafiri wa nchi kavu, usafiri wa angani na usafiri wa kwenye maji. Sasa tuanze na usafiri wa nchi kavu. Tuna gari. Gari ni moja njia ya kawaida za usafiri. Gari lina maringi manne na inatufikisha tunapotaka kwenda. Watu wanatumia magari kwenda kazini, shule au hata kwenye safari. Tuendelee na usafiri wa pili ambao ni basi. Basi linabeba watu wengi zaidi. Basi ni nzuri kwa safari za umbali mrefu au kwa watu wengi kusafiri pamoja. Sasa tuzungumzie usafiri wa majini. Tunapovuka mito, maziwa au bahari, tunaweza kutumia boti. Boti inasafiri juu ya maji na inaweza kuwa ndogo au kubwa kama meli. Watalii wanapenda kutumia boti kwa safari za kitalii. Sasa tumalizie na usafiri wa angani. Kwa usafiri wa angani tunatumia ndege. Ndege husafiri juu angani na inatufikisha kwa haraka kwenye miji au nchi za mbali. Watu hutumia ndege kwa safari za kimataifa na za mbali sana. Sasa ngoja tuimbe wimbo wa kufurahisha kuhusu usafiri.
Yeah!
Twende kwa gari, twende kwa boti, twende kwa ndege, haraka angani. Gari, boti, ndege na treni, hizi ndo njia tunazotumia. Je, mnataka kuimba wimbo huu pamoja nami?
Ndio!
Twendeni sasa.
Twende kwa gari, twende kwa boti, twende kwa ndege, haraka angani. Gari, boti, ndege na treni, hizi ndo njia tunazotumia.
Somo la leo lilikuwa la kuvutia sana. Je, mlifurahia?
Ndio!
Sasa ni wakati wa maswali. Je, mnaweza kunitajia aina tatu za usafiri?
Ndio!
Nitajieni sasa.
Usafiri wa majini, usafiri wa angani
na usafiri wa nchi kavu. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Je, mnaweza kunitajia usafiri wa angani?
Ndio!
Nitajieni sasa. Ndege! Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Sasa ni wakati wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana kwenye somo jengine.